Maelfu ya Wakenya bado wanaendelea kutaabika kwa kukosa chakula, maji au hata makazi baada ya kufurushwa katika ardhi ya serikali na nyumba zao kubomolewa mtaa wa Kariobangi jijini Nairobi, Kenya mwezi huu. Idadi kubwa yaliyofurushwa na nyumba zao kubomolewa wanaishi kwa kutegemea msaada wa Wasamaria wema. Hubbah Abdi anaripoti kamili.
Machozi ya kuachwa bila makao. Lucy Wanjiku na wanawe ni miongoni mwa maelfu ya watu waliofurushwa katika eneo la Kariobangi kufuatia ubomozi mapema mwezi huu.
Bado nilipitia kwa mahangaiko juu nilikuwa nalala nje na watoto. Hata kukula kulikuwa ni shida. Tulikuwa tunapata basi hata vitu ya kukula. Tulikuwa tunakaa tukosa hata uchafu tulikuwa na mingi juu mtu hakuwa anapata mahali ya kuogea. Tulikuwa tunakaa tu hivyo na hiyo uchafu.
Mwezi 8 iliyopita, Wanjiku alipitia janga kama hili baada ya kufurushwa kwa kushindwa kulipa kodi ya nyumba. Kufurushwa huko kulimsababisha yeye kubakwa na kuathirika kimawazo. Alihofia masaibu aliyoyapitia mwishoni mwa mwaka jana huenda ingejirudia alipojipata nje na wanawe kufuatia kubomolewa kwa makazi hayo.
Na kukiwa mwezi wa 10 nilipatana na nililemewa kulipa nyumba. Mwenye nyumba akanifukuza. Wakati alinifukuza nikaenda na watoto kulala nje. Nilienda nje nikakutana na wanaume watatu. Akanishika na nguvu.
Tarehe 3 mwezi huu, serikali ilibomoa makazi katika mtaa wa mabanda wa Kariobangi viungani mwa jiji la Nairobi. Peris Ndanya alipoteza kila kitu na kupata hifadhi kanisani. Wengi wa walioathirika na ubomozi huu wakiwa ni watoto na wanawake.
Hali ilikuwa ngumu hiyo siku, ilikuwa Monday ya tarehe 4 saa 10 ya usiku. Kawa mama amkeni, watu wanahama, wanahama, tukashindwa sasa hata kama tunahama, hatuna habari yoyote, tutaenda wapi na watoto? Ikawa sasa tumetoka nje na watoto, tuko tu hapo nje kwa barabara, watu wanahama, wenye wana uwezo wa kuhamisha vitu zao walikuwa wanahama, lakini wengine tulibaki kwa ile kiwanja.
Waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i ametetea ubomozi uliofanyika katika eneo hilo.
And people know this. People are told this in advance. You are actually sitting on public land. There's a
Watu wanajua hili na watu waliambiwa kitambo kuwa mko kwenye ardhi ya umma na kuna mradi ambao unafaa kuanza na huenda ardhi ikatumika kwa shughuli za maji taka, na watu wanajua hilo. Lakini watu walikataa kutoka na waliamua kukaa hapa. Sijui sasa watu wanataka tufanye nini kama serikali.
Watetezi wa haki za kibinadamu wanashikilia kuwa hatua ya serikali haikustahili na haikufaa, hasa msimu huu wa mvua na janga la COVID-19.
Sijaelewa kwa dharura ilikuwa ni ya nini, serikali ikijua ya kwamba tunapigana na janga kubwa sana ambao ni la corona, na serikali yenyewe imekuwa ikituhimiza na ikisema ya kwamba tunafaa kukaa kwa manyumba. Serikali yenyewe ndio imekuwa ikituambia ya kwamba tu maintain ile sijui wanaita social distance. Alafu sasa tena hiyo hiyo serikali ndio inakuja inaanza kubomolea watu manyumba.
Swala la ardhi ni donda ndugu katika taifa la Kenya, maafisa wakuu wa serikali wakishutumiwa kwa kunyakua vipande vya ardhi, huku wananchi wengi wakijipata wakilaghaiwa na kutimuliwa kwenye vipande hivyo. Serikali inadai kuwa kipande hiki cha ardhi ni mali ya shirika la maji na taka jijini Nairobi lililovamiwa na wakazi. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.